Siku Adamu ametenda dhambi, siku alipotenda dhambi ndo akajikuta huko kwenye dunia nyingine, anaanza sasa kuhangaika. Umenielewa vizuri? Anaanza kufanya nini? Anaanza kuhangaika. Maanake utaratibu wa kwanza umefanya nini? Umeharibika. Ndio maana sasa Mungu ilibidi amtengenezee. Ndio maana ile mifumo nikasema ndani ya mfumo mmoja kulikuwa na mifumo miwili kwa ajili ya, kwa sababu Mungu alijua atakosea. Unafikiri hakujua? Eh? Alijua. Kama asingejua angemwambia, asingemwambia kwamba utakapokula utakufa. Maanake yeye alikuwa anajua kifo ni nini, alijua. Ndio maana hata wewe unapomkataza mtoto wako kwamba usifanye hivyo, unajua matokeo. Tunapomkataza kwamba acha dhambi, maanake tunajua matokeo kwamba shetani anaelewa jinsi huu mwili ni wa kwake. Kwa hiyo akitaka kukuvuruga anaenda kwenye ule mfumo, anajua atengeneze kitu gani cha kufanya wewe ukamsujudie, kwa sababu siku zote shetani anabuni mifumo mipya ili tuendelee kumsujudia. Tusimwone yule Mungu, tusimwone yule Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, tusimwone yule Kristo aliyekufa pale msalabani akasema imekwisha, tusimwone yule Roho Mtakatifu ambaye ameachiliwa kwetu kama mwalimu na kiongozi. Kwa hiyo kazi yake anafisha ile kazi ya Mungu ili isionekane, bali kazi zake ndio zifanye nini? Zionekane, kwa sababu yeye mwenyewe anajua huo mwili ni mfumo wake. Sikiliza, wachawi hawawezi kuiua roho yako. Unanielewa vizuri? Mizimu haiwezi kuua roho yako. Kila atendaye dhambi ni mtumwa nini? Wa dhambi. Wanaweza kufanya mwili vyovyote wanavyotaka, hawezi kujua, kwa sababu roho inauawa na dhambi, haiuawi na pepo. Umenielewa vizuri? Haiuawi na mzimu, inauawa na manake lile kosa ndio linaiua roho, kwa sababu ni mfumo Mungu ameutengeneza. Lakini sasa ashukuriwe Mungu, hekima ya Mungu manake iko juu, ameutengeneza ule mfumo. Shetani hata afanyeje, alichofaulu tu shetani ni kuingiza dhambi kwenye ule mfumo. Umenielewa vizuri? Manake roho unajua wewe kiroho. Umeelewa vizuri? Kwa kukiuka lile neno, maana neno ni kwamba usifanye hivi, wewe unafanya. Umenielewa? Eh? Eh.